Michezo ya mshike mshike viwanjani leo hii kama ilivyo kawaida, kwa kupitisha katika taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumezitayarisha hapa. Jina langu ni Omary Katanga, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi hapa, Salama Ngale pamoja naye Rashid Seif, katika kuhakikisha kwamba unasimama katika meza ya uchambuzi kukupa mchanyato wa taarifa tulizonazo. Na tuanze na taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba kimewasili salama nchini Afrika Kusini tayari kwa mchezo wa Jumapili hii wa mkondo wa pili wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji Orlando Pirates. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Meja Jenerali mstaafu Gauden Salim Milanzi amewapokea Simba na kuzungumza nao akiwatakia heri katika mchezo wao. Taarifa zaidi na James Samwel ambaye amekita kambi huko Johannesburg, Afrika ya Kusini.
Kusubiri kwa muda, hatimaye kikosi cha Simba Sports Club kimewasili hapa OR Tambo baada ya kutoka Tanzania mapema asubuhi ya leo, na kama ambavyo unashuhudia hawa ndio wachezaji wa Simba wakiwasili hapa baada ya safari ya saa kadhaa. Wametua hapa na Air Malawi, na unavyowaona kama tatizo Dr. Kocha Matola Mohamed Hussein, lakini vile vile balozi wa Tanzania Jenerali mstaafu Milanzi akiwa hapa na baadhi ya Watanzania wachache ambao wameambatana na kikosi hiko. Ni kikosi cha Simba kikiwasili OR Tambo hii leo. Baada ya timu kuwasili, balozi Meja Jenerali mstaafu Milanzi alipata nafasi ya kuzungumza machache na timu pamoja na viongozi walioambatana na timu.
Kwanza nianze kuwapongeza kwa mchezo mzuri uliopita ambapo tuliweza kufanikiwa, mliweza kufanikiwa kuwafunga ndugu zetu wa Orlando Pirates ambao mtakutana nao tena Jumapili. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Tuna mategemeo makubwa kwamba mna uwezo kabisa wa kushinda. Most of you are professional players. Surely you don't expect kwamba mtakuwa cheered kwenye uwanja huo. You are used to be playing kwenye hostile grounds and that's professionalism. That's football professionalism. Kwa hiyo nyinyi mconcentrate kwenye mpira, haya mambo mengine mtuachie sisi. That's why we are here. We are here actually kuangalia haya mambo mengine. Nyinyi angalieni kocha anasema nini, sikilizeni kocha. Haya mambo mengine tuachie sisi na kina Barbara hapa na wengine. That is our job. Watanzania waliopo Afrika Kusini wangependa wote yani waje hapa, lakini haikuwezekana. Unajua bado kuna kipindi hiki cha COVID hapa, bado kuna restrictions za watu kuwa wengi, lakini tumeweza watu wa balozini na baadhi ya mashabiki waliokuwepo, na tuna mwenyekiti wa TACOSA vile vile wa jumuiya ya Watanzania wako hapa, lakini wote ni kuonyesha kwamba tuko pamoja, tuko pamoja na tunaendelea kuwapa support.
Kilichofuata baada ya balozi kumaliza maneno machache ambayo aliyatoa kwa kikosi cha Simba ilikuwa ni msafara kuanza kutoka uwanja wa ndege kuelekea hotelini maeneo ya Sandton ambapo ndipo kambi ya Simba ipo.
Huyo aliyekuwa anazungumza hapo ni balozi wa Afrika Kusini ambaye ameambatana na kikosi hicho kwa maana ya kwamba kwenda kuzungumza nao. Lakini taarifa tu ni kwamba usiku huu Simba imefanya mazoezi huko kujiandaa na mchezo huu ambao utachezwa kesho kutwa Jumapili. James Samwel kwa mara nyingine tena anatupa maelezo zaidi.
Siku ya kwanza ndani ya South Africa, siku ya kwanza ndani ya Johannesburg na Islands Park hapa, kikosi cha Simba akina muda wa kusubiri. Mapema kabisa Pablo kocha huyu pamoja na timu yake yuko pamoja na askari wake hapa, wote wameonekana kasoro wachezaji watatu ambao hawakusafiri kabisa na kikosi cha Simba. Namzungumzia Captain John Bocco, Bernard Morrison, lakini na Clatous Chota Chama. Ni kesi nyingine hiyo, lakini wachezaji wengine wote wapo hapa kama walivyo wasili wakiwa safi kabisa, na hata wakati huu wapo mazoezini na wanaendelea kujiandaa kuelekea mchezo wa Jumapili ambao utafanyika pale Soweto dhidi ya Orlando Pirates, ndio wenyeji wao hao. Ni mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya robo finali, baada ya dakika 90 za kwanza pale Benjamin Mkapa aka Lupaso, Orlando Pirates kupasuka ama kupoteza kwa bao 1-0, bao lililofungwa na Shomari Kapombe.
Wapo hapa Simba kuitetea nafasi ya kuelekea nusu fainali, waone kama inawezekana kutengeneza historia baada ya miaka mingi kucheza fainali. Hii leo wapo Islands Park hapa. Mbele ya kamera yako ni James Samwel, nyuma ya kamera ni Emmanuel Zinga. Johannesburg, Azam Sports.
Shukrani sana mwanamichezo James Samwel kutoka Afrika Kusini. Bila shaka tumewapata vizuri, na katika meza ya uchambuzi Salama Ngale, Rashid Seif, tumesikia yale ambayo yamejitokeza kule. Tumeona wachezaji wakiwa na wasili, wakiwa na furaha kwa maana ya kwamba hawana hofu yoyote, kama ambavyo tumefuatilia matokeo ya mchezo wa kwanza uliochezwa hapa Dar es Salaam. Katika namna yoyote ile ya kisoka unaweza ukasema kwamba pengine Simba wataingia pale katika hali ya uoga kwa sababu wanakwenda ugenini, lakini kwa sababu wana goli moja tayari ambao wamelipata nyumbani, wanakwenda katika mechi ya marudiano bila shaka yoyote, wanakwenda wakiwa wamejiamini sana. Na hiyo taarifa ambayo tumeipata sasa kwa James inatupa matumaini ya kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa.
Yeah, of course ni taarifa nzuri kwanza Simba kufika salama katika eneo ambalo walipaswa kufika kwa maana Afrika Kusini, lakini ni taarifa nzuri kuona pia namna ambavyo balozi na mikakati mingine ambayo imefanyika kuifanya Simba ipo na inaonekana ipo katika hali nzuri, kwa maana zile changamoto za nje ya uwanja, pressure za nje ya uwanja hazionekani kwa wachezaji na kikosi cha Simba, kwa maana tunasema logistics za kuifanya Simba inafikia wapi, inakaa wapi, itafanya vipi mazoezi. Mambo mengi yalipita katikati ya baada ya kutoka kwenye mchezo wa kwanza, maneno yale ambayo yamezungumzwa, treatment ambayo Simba wamekutana nayo, wametoa taarifa kwamba hawakupelekewa escort wakati wanaelekea pale. Wamefanya vizuri viongozi wa Simba pamoja na balozi wa Tanzania kwa maana kule nchini Afrika Kusini, lakini hawana nafasi ya kujiamini sana. Sioni nafasi ya Simba kusema kwamba wajiamini sana. Hichi ni kipindi ambacho ni muhimu sana. Wasema ukijiamini sana maana yake una uhakika sana na kile ambacho kinaenda kutokea. Wanachopaswa ni kuandaa mipango mizuri, kuandaa wachezaji kisaikolojia, kuandaa mipango mizuri kwa maana benchi la ufundi, kuhakikisha wachezaji wanaenda kupambana kwa ajili ya Simba kwenda kufanya vizuri, lakini isiingie katika ile hali kwamba waende wakajiamini sana. Nafikiri huu ni mwaka wa pili wanaenda Afrika Kusini mfululizo. Walienda wakajiamini sana dhidi ya Kaizer Chiefs, wakafungwa magoli 4-0. This time wanapaswa kwenda wakiipa heshima kubwa sana hii mechi. Naamini wanacho kikosi cha kwenda kupambana na kuwapa challenge Orlando Pirates.
Kitendo cha utulivu ambao umeonekana upo Afrika Kusini baada ya Simba kuwasili, inatoa taswira gani? Maanake mwanzoni kulikuwa na taarifa ya kwamba pengine kungekuwa na mapokezi kutoka kwa watu wa kule kuipokea Simba, kwa maana sio kupokea kule kwa kawaida kama wageni wanakuja, kupokea kwa maana ya kuwapa support katika masuala ya kuwashangilia dhidi ya wapinzani ambao wanakwenda kucheza nao kwa maana Orlando Pirates. Lakini taarifa James inaashiria kwamba hakukuwa na jambo kama hilo. Tafsiri yake ni nini?
Inakuja kwenye haya mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions ama CAF Confederation, ni swala la kinchi. Pengine na wao pia Kaizer wamekaa wakajirudi na wakajitafakari na kuona kwamba jambo ambalo lina maslahi kwa nchi yao, kwa sababu pale haichezi Orlando dhidi ya Kaizer wala Mamelodi, Orlando dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni watu wa Afrika Kusini na Tanzania wanakutana katika hilo eneo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hayo mengineo ya nje ya uwanja huwa hayachezi mpira kwa dakika 90 za uwanja, kwa sababu licha ya yote hayo, kama ulikuwa hujajiandaa kwa ajili ya dakika 90 kwenda kushinda mchezo, kama kupoteza unaandikiwa kupoteza, utapoteza kwa sababu hujajiandaa. Lakini kama ulijiandaa vizuri dakika 90, saikolojia ya wachezaji ilikuwa iko juu, wana nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi aidha wangepokewa ama wasingepokewa, jambo kubwa ni kwamba Simba wajiandae kwa ajili ya dakika 90 za mchezo na sio kwenda maandalizi ya nje ya uwanja. Nimependa namna ambavyo wamefanya kwamba sawa, tukupewa escort, tulipewa gari, lakini tungechelewa kufika katika maeneo yetu ambayo tunataka labda tufike. Tafsiri yake ni kwamba wametumia means nyingine ya kuwahi kufika kupata escort kutoka kwa balozi. Maana yake sio kukaa chini na kuanza kulalamika na kujitoa kwenye reli. Kitu pekee ambacho kitafanya Simba washinde, akili ya wachezaji iwe juu, viongozi wawe active kufanya maamuzi na kuwatengenezea mazingira rahisi au rafiki wachezaji kumaliza mchezo katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya muhimu kuliko kuanza kufikia tukupewa escort mara tukufanya hivi tukufanya vile kuja kupokewa. Hayo hayachezi mpira.
Haina maana.
Jambo la msingi dakika 90 za mchezo, mnakwenda kufanya kitu gani?
Bila shaka yote, na hiyo ndio tunachosubiri kuona Simba wanakwenda kufanya nini katika mechi hiyo ya marudiano ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na jijini Dar es Salaam, mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji na mwanachama mkongwe wa klabu hiyo Saidi Muchacho ameeleza matumaini yao kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya Orlando Pirates.
Watu wengi wanafikiria itakuwa ngumu, na kweli inaweza kawa ngumu kwa ajili na wao wanatafuta nafasi ya kuweza kusonga mbele, lakini matokeo 1-0 ndio haya matokeo huwa yanapatikana unapofika kwenye fainali. Naposema fainali, kuanzia robo fainali mpaka fainali ndio matokeo yanatoka. Mara nyingi imeona kwamba watu wanapoingia robo fainali huwa wanashinda kwa penalty 5-5, ndio wanasonga mbele. Kwa hiyo unapofika kwenye hiyo stage ya fainali ni vigumu kumfunga mtu goli 4 goli 5 kwa ajili alipofika ni mzuri, ndio maana alipofikia. Kwa hiyo ile goli moja tuliyopata nahisi tungepata mbili tungeshukuru zaidi, lakini hata hiyo moja inaweza ikasaidia Simba kusonga mbele. Najua mechi itakuwa ngumu kidogo, lakini Simba wakijitahidi wapate goli la mapema, basi tutakuwa tumemaliza kazi.
Mnyama anakwenda kumuua mtu kula kula nyumbani kwake, bao mbili tu. Umeona, tunarudi hapa na ushindi. Umeona, na mimi natoa ahadi kabisa kwamba tukishinda Simba time yote wanaporudi airport, wakirudi mchana, wakirudi usiku, wakirudi alfajiri, mimi nitalala airport siku ya kuwapokea Simba. Umeona bwana, si Simba ni timu moja inaonesha maajabu sana. Umeona, hamwezi kuamini. Lakini siku hiyo nakwambia Jumapili, nyimbo ndio ile ile. Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini. Mnyama hapo shakula mtu ndani ya South Africa. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. This is Simba brother.
Vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans kesho majira saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa watakabiliana na wauaji wa Kusini Namungo FC kwenye mechi inayotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa sana itakayochezwa katika uwanja huo, na pia vile vile kila mmoja akiwa anatamani kupata alama tatu. Kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amezungumzia maandalizi yao huku akithibitisha kwamba wachezaji nyota Faisal Salum na Khalid Aucho wamerejea tayari mazoezini.
Tunaamini kama utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mgumu na timu nzuri kwa nafasi ya tatu kwenye ligi, na tumejipanga vizuri. Tunajua umuhimu mkubwa sana wa pointi tatu za kesho, na tunaamini kama maandalizi yetu yamekuwa vizuri. Tumepata nafuu kwenye wachezaji walikuwa kwenye majeraha. Kuna wamoja wamesharudi. Faisal amerudi kufanya mazoezi na wenzake. Khalid Aucho amerudi kufanya mazoezi na wenzake. Chico amerudi kufanya na mazoezi na wenzake. Wachezaji wote wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na tunaamini kama tuko vizuri kuelekea kwa huo mechi. Kitu kikubwa ni kucheza kama timu, performance yetu ikuwe vizuri, njoo twende kutafuta hizo pointi tatu. Lakini kesho tutakosa Yakuba mwenyewe iko kwa majeraha ya muda mrefu na Saido mwenyewe hajapona majeraha yake. Wengine watakuwa wako tayari kupambania jezi ya Young Africans.
Kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze. Lakini kwa upande wa Namungo FC wamesema wao wamejiandaa vizuri kuwakabili Young Africans bila hofu yoyote, huku wakiwa na matumaini makubwa ya kupata matokeo mazuri ya ushindi.
Tupo Dar es Salaam. Lengo letu ni moja tu, tumekuja kucheza na Yanga kupata point tatu muhimu zitakazotufanya tuendelee kukaa kwenye nafasi za juu zaidi. Kuelekea mechi yetu ya kesho, sisi maandalizi yetu yamekamilika, kila idara, wachezaji sehemu yao wamekamilika. Sisi kama benchi la ufundi tumefanya majukumu yetu ipasavyo, uongozi umefanya majukumu yao ipasavyo. Tunategemea kesho itakuwa ni mechi bora sana katika msimu huu wa NBC Premier League. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waje kwa wingi kupata burudani mechi kesho.
Kikubwa kama alivyosema mwalimu, kwa ujumla timu tayari tushapata kile ambacho walimu wametupatia. Kwa pamoja tunakwenda kutekeleza kile ambacho tumeambiwa na walimu, twende tukakifanye kesho. Kwenye huu mchezo ambao tunaenda kucheza kesho na Yanga, kwanza tunawaheshimu kwa sababu mpaka sasa hivi tukisema ligi ikiisha tayari Yanga ni bingwa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu wakubwa, timu kubwa yenye mashabiki wengi ambao watakuwa wengi kuliko sisi washabiki zetu. Kwa hali ya wachezaji tulivyokuwa kambini mpaka sasa hivi, kila mchezaji yuko na morali kwa ajili ya mechi ya kesho na kila mchezaji yuko na hali kwa ajili ya kwenda kupata matokeo kwenye mechi ya kesho. Kwanza utambue kitu kimoja, sababu nirudie kusema Yanga ni timu kubwa. Unajua, na imani hata hamna timu ambayo ndogo haitamani kuifunga Yanga au hamna mchezaji ambaye hatamani kwenda kucheza Yanga au Simba. Kwa hiyo inapofikia hiyo situation, ina maana mchezaji yeye mwenyewe kuna muda inafika anatakiwa haonyeshe zile jitihada, kwa sababu tupo kwenye kutafuta.
Ni Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji wa kikosi cha Namungo kutoka Lindi. Na kuelekea mchezo huo sasa, hapa studioni nimemwalika Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Uko vizuri bwana?
Niko vizuri sana.
Jacket limekupendeza sana hilo.
Sijui. Yanga tuna vyuma vya kila mtu akivaa anapendeza, si unajua?
Sawa. Tuambie matayarisho yenu yakoje mpaka wakati huu, mechi ni kesho majira saa 1 za jioni.
Ya, kama ambavyo kocha msaidizi amezungumza Cedric Kaze kwamba kwa upande wa uwanjani 99% wamemaliza. Hiyo 1% ni ya usiku wa leo kuamkia kesho, labda kitokee kingine cha mno mno ambacho ni cha Mwenyezi Mungu, lakini watu wamekwisha kamilisha maandalizi yote na timu inasubiri dakika 90 za kesho. Wachezaji wako vizuri kama ambavyo ameeleza, na sisi kama management, uongozi kwa ujumla, wadhamini wetu SportPesa, GSM na Azam TV, naamini macho yetu na masikio yetu na ari yetu ni kutaka kesho tupate ushindi ili tuendelee kukaa kileleni, tuendelee kutimiza malengo ambayo tunakwenda tumejiwekea msimu huu ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo tayari kwa upande wa masuala mengine tumekwisha weka sawa. Ununuzi wa tiketi umekwisha anza tangu juzi kupitia mitandao ya simu. Kwa wale ambao wana kadi za Yanga wanaendelea kukata tiketi kupitia mitandao ya simu, lakini wale ambao wana kadi zile za N-card wanaendelea kupata huduma ya tiketi. Leo tulikuwepo pale Jangwani, lakini pia kesho tutakuwa Jangwani asubuhi, watakuwepo pale wauza tiketi na maeneo mengine ikiwemo uwanja wa Uhuru. Kwa wana Yanga, hii ndio project yetu. Tuna project sasa hivi tumeiweka ya mechi 6. Ni project championship project ya ubingwa ya mechi hizi 6. Kwa wana Yanga tujue kabisa kwamba hii project inabidi tuisapoti kwa nguvu, kuingia uwanjani kwa nguvu, tuwe wengi kuhakikisha tunaisapoti timu yetu inapata matokeo mazuri katika hizi mechi 6 ambazo tumeziwekea alama kwamba baada ya hizi sasa tutaanza kucheza mpira wa kufurahisha mashabiki, huku wengine tukiangalia wanavyopambana kushika nafasi ya 3, ya 4. Maana hapa tunafikiria kwamba tukimaliza project hii tunamuona Namungo yuko nafasi ya 3, labda anaweza kuja Geita akawa nafasi ya 4 hapa, labda na Azam nafasi ya 5, watakuwa wanapigana pigana. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunawaenjoy tu, kwa sababu hao wote sisi tutakuwa tushamalizana nao. Kwa hiyo tutakuwa tunaenjoy wanavyopigana.
Umetaja Namungo, umetaja Azam, umetaja Geita, lakini ambao wanashika nafasi ya pili umewasahau kuwataja, ama hao hamwatazami hao?
Geita. Ni nani? Hatuwatazami kwa sababu wao watakuwa wana viporo vyao ambavyo watakuja kucheza na hawa kwa ajili ya kushika nafasi ya pili. Sisi project yetu hapo itakuwa ishakamilika. Tutakuwa tunasubiri wapi Azam TV mtakuja live kushuhudia au kuwaonyesha Watanzania tunavyoinua Mwakwapa, Bakari Nondo Mwamnyeto akiinua taji pale juu. Na tayari bodi ya ligi baada ya hiyo project ya mechi 6 ambayo tunatakiwa tuisapoti kwa nguvu sana wanayanga sasa hivi kuanzia mechi ya kesho, tutakuwa tumemaliza kila kitu. Utakuja kuwatangazia hapa kwamba Yanga wanakabidhiwa kombe lao wapi, kama itakuwa Dar es Salaam, itakuwa dhidi ya Tanzania Prisons au whatever itakavyokuwa, sisi tutakuwa tayari. Lakini
Kutokana na mahesabu mliopiga.
mahesabu tuliopiga, maana huyu aliyoko nafasi ya 3 sasa hivi mpaka wa mwisho wote wanaweza wakashuka daraja kwa mahesabu yalivyo. Yeyote katika hao nafasi ya 3 mpaka ya mwisho yeyote anaweza akashuka daraja. Alafu huyu nafasi ya pili anaweza akipambana, wakipambana vizuri sana hao huku chini, yeye anaweza akacheza akawa kwenye nafasi ya 4 ya 5. Lakini sisi kurudi huku ni ngumu sana. Unajua tuna huyu wa pili tumemzidi pointi 10, anayefuatia tumemzidi karibu pointi 20 na kitu.
Kwa hiyo hapo ni parefu sana mzee. Tuko vizuri. Kwa hiyo na Yanga project tunaianza kesho. Kesho tukutane pale. Viingilio ni vile vile havijabadilika. 5,000 mzunguko, 10,000 VIP B na C, VIP A ni shilingi 15,000. Tukaanze harakati zetu rasmi sasa za kutwaa taji na kuinua mikono juu.
Sawa, mwalimu amezungumzia Faisal Salum pamoja na Khalid Aucho kwamba amerejea mazoezini. Kuna taarifa yoyote jioni hii wakati umefika hapa sasa hivi kwamba pengine watakuwepo katika mchezo huo wa kesho?
Hatupendi kuwatisha watu bwana. Mwalimu nilimwambia usiwatishe watu. Maana unaweza kusema amerudi Faisal Aucho, watu wanaweza kusema oh, tumetoka huku sijui ndege ilipata pancha, tumechoka, mechi isogezwe mbele. Naambia usiwataje. Lakini mwalimu anasema bwana wamesharejea. Wale wako vizuri. Na mpaka naingia hapa nimewasiliana na daktari. Kuna majeruhi yoyote kwenye mazoezi ya leo? Akaambia mazoezi ya leo yalikuwa very light. Hatujapata majeruhi yoyote, labda kama kutatokea la usiku ambalo hatulijui ni nini, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, labda mtu anaweza akaugua ghafla na vitu kama hivyo. Lakini mpaka muda huu ambao wanakwenda kupumzika wachezaji baada ya kupata futari na mambo mengine, hakukuwa na majeruhi mwingine na hakukuwa na mtu yoyote ambaye anaashiria kukosa mchezo zaidi ya hawa ambao waliwataja mwalimu, kwa maana ya Saido na Yakuba ambao ndo bado wana nani, lakini wengine wote tunataraji kwamba mwalimu atafanya selection ya wale watu 18 kutoka katika hao waliobakia, ukiondoa Saido na Yakuba na Yusuf Athmani ambaye pia naye anaendelea na matibabu.
Sawa, mtautumia mchezo wa kesho wa Namungo kama mchezo wa mazoezi kuelekea mechi ya dabi?
Hapana. Mazoezi huwa tunafanya Aviki. Mechi ya kesho ni mechi ya vita, vita. Tunaenda kupambana. Na lengo letu sasa ni kuwakomesha hawa Namungo. Hii tabia ya kutuzoea kwamba kila siku anachukua pointi moja, anachukua pointi moja mpaka wanashajiona kwamba na wao ni wakubwa kwa Yanga. Sasa nataka tuambie muishie hapa hapa bwana. Kama tulivyowaambia Azam kwamba oh, sijui tunawafungaga mechi tunafunga. Sasa mwaka huu tunaanza kuwastopisha sasa Azam huko, mbili zote tumewapiga. Na hawa Namungo nakwambia hii safari hii sasa msituzoee sana. Tunaenda kuchukua alama tatu na hao wanakuja tunaenda kuchukua alama tatu pia. Tayari tuko na pointi karibu 16 kileleni.
Mnamweka Namungo katika fungu gani? Kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo mlipata sare msimu huu dhidi yao kwao, mlilazimika kutoka nyuma. Mnamweka katika fungu gani?
Tunaamua katika moja ya fungu kubwa la timu ngumu. Ndio maana tunasema kwanza tunawaheshimu. Lakini mchezo ule wa kwanza unajua tumetoka sare mara tano tangu wapande ligi kuu. Zote hizi sare unaweza usizizungumze zikawa historia kwa sababu zilikuwa na vikosi tofauti tofauti sana vya Yanga. Hiki ni kikosi ambacho wametoa sare wakati ni miezi kama 7, miezi kama 6 imepita. Kwa hiyo sasa hivi maana yake kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Makubwa mno. Na wao wana mabadiliko makubwa mno. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo mpya ambao sasa unakwenda kutuhakikisha kwamba sisi tulivyojiandaa. Sema kwamba tumewaona wanavyocheza, wamepata ushindi juzi, sisi hatuangalii wamepata ushindi au wamefungwa. Sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunawafunga. Na ndicho tulichokiandaa kwa mchezo wa kesho.
Sawa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Tumemaliza?
Asante sana kwa kuja. Tumemaliza bwana.
Una swali basi? Kama mna maswali mniulize.
Muda, muda, muda.
Okay, muda. Kuna wengine mnawazungumzia, au sio?
Shukrani sana.
Haya bwana.
Naam, ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Young Africans, akieleza kwa niaba ya uongozi wa klabu hiyo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC kutoka kule mkoani Lindi. Timu ya Mbeya Kwanza FC imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa jioni leo hii katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma. Magoli ya Mbeya Kwanza yamefungwa na Hamisi Kanduru dakika 26 na William Edgar mnamo dakika ya 90. Taarifa zaidi kuhusu mchezo huo anayo mwanahabari wetu Mawazo Mwijengo kutoka Ruvuma.
Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa katika viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea. Dakika 90 zimemalizika kwa Mbeya Kwanza kuitandika Coastal Union goli 2-0.
Mpira 1 2 3, Kandolo umekaa kwenye kamba ule mpira.
Akija Simba tunamfunga, tunakusanya pointi 6.
Na tunasema Mbeya Kwanza wanabaki ligi kuu Tanzania kwa sapoti yetu sisi kama mashabiki wa mkoa wa Ruvuma.
Mbeya Kwanza licha ya kwamba wameutumia vyema uwanja huu wa nyumbani, lakini bado wako pale nafasi ya mwisho kabisa pale wakiendelea kujikongoja kongoja kuhakikisha wanabaki ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Mechi zote ni ngumu. Yaani hata Coast ni moja ya timu bora na ameshakuwa mabingwa. Kwa hiyo kila timu utakaocheza nao hapa ni fainali kulingana na nafasi ambayo tuliokuwa nayo. Na Prison itakuwa ugumu wake kwa sababu Prison tutapompiga sisi tunamrudisha yeye chini.
Kama mwalimu niahidi tu kitu kimoja kwamba tena kujitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba tunarekebisha mapungufu ambayo nimeyakuta ambayo yapo. Hasa mimi kama mwalimu, kwa sababu nimeshachukua jahazi, sina budi niende nalo, lakini niwaambie tu kitu kimoja ni kwamba kile ambacho kitakuwa kiko ndani ya uwezo wangu nitakifanya ili kuhakikisha kwamba siku za mbele tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Nimeona tumefanya mistake ambazo wenzetu wameweza kuzitumia. Binafsi nimeona tumefanya mistake, tumefanya makosa, wenzetu wameweza kuyatumia.
Tunashukuru kwa sapoti kubwa ambayo tumeipata hapa Songea. Tunawashukuru mashabiki wa Songea na mashabiki wote wa Mbeya Kwanza waliopo sehemu zote Tanzania na nje ya nchi.
Mechi inayofuata katika dimba hili la Wanalizombe Majimaji hapa manispaa ya Songea ni Mbeya Kwanza kuwakaribisha ndugu zao kutoka jiji la Mbeya ambao ni Tanzania Prison, ambao na wao wanaendelea kujikongoja kongoja, ambao sasa itafika hapa kwa ajili ya kuja kumenyana ama kupimana nguvu na Mbeya Kwanza hapa, na timu itakayoibuka na ushindi wa pointi 3 itakuwa imejiongezea nafasi ya kujiweka sehemu nzuri ya kuendelea kuwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa leo hapa hatuna la ziada kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma. Mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Shukran sana Mawazo Mwijengo, na kwa taarifa yako hiyo tunapata mapumziko mafupi. Tutarejea tena kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nasi. Na karibu tena, tunaendelea na makala ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nasi hapa na tuangalie taarifa hiyo ambayo imepita juu ya mechi ya Coastal Union dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wamepata ushindi, lakini ushindi wao haujawanyanyua nafasi yoyote mpaka sasa, licha kwamba wameongeza namba kutoka alama 15 mpaka 18. Ushindi huu una maana gani kwao?
Sasa una maana kubwa, na kwa kumbukumbu za haraka haraka ni ushindi wa kwanza nyumbani kwa Mbeya Kwanza. Sio wakati wanaotumia uwanja wa Sokoine Mbeya kupata ushindi wote zaidi ya kuambulia sare, ikiwemo pia hata kwenye mechi ya Mbeya Derby dhidi ya Mbeya City, lakini pia kwa mara ya kwanza wakiwa nyumbani katika uwanja wa soko wa Majimaji Songea wanapata ushindi wa kwanza nyumbani. Unaamsha hari na morali kwa wachezaji. Bwana Makata naona kuna kazi kubwa sana ameifanya. Katika siku za hivi karibuni, hii ni miongoni mwa mechi bora ya timu ambazo zina madaraja ya kawaida zikikutana. Kwa mtazamo wangu ilikuwa ni mechi bora sana. Unaona kujitoa kwa wachezaji wa Mbeya Kwanza, unaona commitment waliokuwa nayo wakati wanashambulia, lakini pia wakati wanashambulia jinsi ambavyo walikuwa wanakumbushana kufanya kufuta makosa ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo ni ushindi ambao kwanza unaweza kuwapa boost ya kiakili, lakini pia ukampa mwanzo mzuri mwalimu ama mwendelezo mzuri mwalimu Mbwana Makata kuelekea katika mechi inayofuata, kama ambavyo amezungumza Mawazo, mechi inayofuata pengine dhidi ya Prison. Prison ambao nao pia unaona katika uzani ni timu ambazo zina Mbeya Kwanza na mimi anaweza kumfunga Prison, Prison pia na mimi anaweza kumfunga Mbeya Kwanza. Kwa hiyo wanapata psychological boost ambayo inawafanya kujisikia vizuri. Hata pia kauli ya mashabiki. Mwanzo ilikuwa ngumu kumwambia shabiki aliyokuwepo Songea kumwambia njoo support Mbeya Kwanza. Timu ilikuwa ishindi, timu haichezi kwa kuvutia, lakini leo unaona watu walikuwa wengi, wamepata ushindi ambao umewaridhisha mpaka kiasi mashabiki nao pia wanajitokeza kusema kwamba tutasupport timu.
Ndio.
Kwa hiyo ni ushindi muhimu, inawezekana kama watu bakia ligi kuu basi hata angalau wakaambulia nafasi ya playoff kama tunaendelea kushinda katika mechi ambazo zinafuata.
Rashidi, Juma Mgunda tangu amekabidhiwa kikosi, hii ni mechi yake ya tatu mfululizo anapoteza. Tafsiri yake mambo ni magumu kwake, bado hajapata funguo ya kuanza nayo.
Mambo magumu tena ni magumu sana. Magumu sana kwa sababu kwa mazingira yoyote yale ukiyatazama, Coast hawapo katika mwenendo mzuri, hawapo kwenye mwenendo mzuri. Zipo mechi ambazo wanacheza vizuri, lakini matokeo yanakuwa hayapo kwa upande wao, na unapata sense kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa kwenye kikosi cha Coastal Union hawana uzoefu wa kutosha. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika kutokea alipokuwa Juma Mgunda kama mwalimu mpaka sasa ambapo tunaizungumza Coastal Union. Haya si matokeo ambayo unaweza zaidi kwenda kujadili benchi, unaweza kwenda kuangalia kikosi cha Coastal Union na aina ya timu ambazo wanapambana nazo. Fikiria uzoefu ambao yupo nao Tanzania Prison, muangalie jinsi gani ambavyo wana struggle. Na sehemu ukiipeleka kwenye kikosi cha Coastal Union, Kuna kitu ambacho nakiona kwenye kikosi chao, quality inakosekana ya kutosha kuhisi kwamba hawa wanaweza kupambana kwenye kila mechi kwa hichi kipindi kilichobakia na wakakupa kitu. Kwa hiyo Juma Mgunda na kazi kubwa sana ya kufanya. Ameondoka Melis Medo, lakini Juma Mgunda amekabidhiwa kibarua kigumu sana, kwa sababu pointi ambayo tunaizungumza ni point ngumu sana. Kwa sababu hapo unapozungumza Coast michezo yake mitatu ya mwisho amecheza dhidi ya Simba, timu ambayo ilikuwa inafukuzia kumkaribia Yanga. Amecheza dhidi ya Tanzania Prison, timu ambayo inajinasua kule kutoka kwenye mkia. Anacheza na Mbeya Kwanza, timu ambayo vile vile inapambana kujinasua kutoka kule kwenye mkiani. Kwa hiyo kila timu unavyoiona inapoingia kwenye mchezo sasa hivi wa ligi inahesabu kwamba alama tatu napaswa kuzipata kwa sababu ni muhimu, na nisipozipata ndiyo sababu ya mimi kuteremka daraja. Kwa hiyo Costa ana kibarua kigumu na kikosi chake kinatoa majibu ya kibarua ambacho wapo nacho.
Sawa sawa, ni uchambuzi kuhusiana na mechi hiyo ya Wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi ya Mbeya Kwanza. Na ukiachilia mbali hapo, tuangalie sasa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji FC na Mbeya City utakaochezwa kesho katika dimba la Jamhuri Dodoma. Wenyeji Dodoma Jiji wamesema kwamba watahakikisha wanapata ushindi baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. George Mbara ameangazia maandalizi ya timu zote mbili kabla ya mchezo wenyewe hiyo kesho.
Miamba hii inayomilikiwa na halmashauri za majiji inakutana jijini Dodoma, huku kila mmoja akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo uliopita. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Mohamed Muya anasema mapungufu yote yaliyochangia matokeo mabovu yamefanyiwa kazi.
Baada ya mechi iliyopita tulijaribu kuangalia mapungufu yetu yalikuwa wapi na tumeenda kuyafanyia kazi. Tulifungwa magoli mawili, palikuwa na mapungufu kwenye sehemu ya finishing. Sasa yale mapungufu ya sehemu ya finishing tumeenda kuyafanyia kazi katika muda wote wa maandalizi mpaka kufikia siku ya jana, na leo pia tutamalizia mambo madogo madogo. Lakini pia
Muya anasema ili kurejesha morali ya wachezaji, timu imeandaliwa kwenye kila idara.
tunamwandaa mchezaji sehemu nne, kusema physique, technique, tactical na hiyo psychology. Psychology ina mambo mengi sana katika akili, ambayo akili hii ndio inatuma misuli kufanya kazi. Kwa hiyo kama ukidisturb kichwa sometimes hata performance inaweza kuwa sio vizuri. Tunadili na kipande hicho na tumedili nacho of course. Nategemea kwamba sasa kwa muonekano kuanzia jana kwenda mbele wachezaji wamekaa katika shape nzuri kwa ajili ya kutupa matokeo.
Hata hivyo, Mbeya City wenyewe licha ya kumbukumbu ya kupoteza michezo miwili mfululizo, wanasema historia inawabeba dhidi ya Dodoma.
Kwanza uzuri wake kwamba hatujawahi kupoteza mechi na Dodoma, walikuja nyumbani kwetu tukapata matokeo, lakini na kumbukumbu mbaya kwa sababu tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo nyumbani. Kwa maana hiyo, kwa upande wa wachezaji tulikaa tukaongea nao tukawaelezea tatizo lilikuwa kwenye timu kwa upande wetu sasa. Kwa hiyo tumerekebisha kama benchi la ufundi na imani kwamba kwa jinsi tulivyokaa nao tukaongea nao kwa mchezo wa kesho, Mungu atusaidie tutapata ushindi kwa hali inavyoelekea.
Bachezi anasema kikosi cha wachezaji 22 kipo kamili kuwavaa wapinzani wao kulingana na chaguo la kocha.
Tumesafiri na kikosi cha wachezaji 22 na wote wako wazima kabisa, hatuna majeruhi yoyote, na ni sehemu ya benchi la ufundi kuchagua nani aanze nani amalize, lakini kwa jumla wachezaji wote wako vizuri. Atakapata nafasi ya kuanza, atakayeingia basi na imani atafanya vizuri kwa mchezo wa kesho.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali amesema wanatambua ugumu wa timu ya Geita Gold wanapokuwa uwanja wao wa nyumbani, na mchezo wa kesho wataingia na tahadhari kubwa ili kuzipata alama tatu. Taarifa zaidi anayo Esther Sumira kutoka Geita.
Chali amekiri mbali na kuwa KMC wapo ndani ya ligi kwa muda mrefu, lakini kesho watakabiliana na timu ngumu ambayo unalingana point katika msimamo wa ligi kuu soka NBC.
Ukijaribu kuangalia kwa mjumuiko mzima wa timu ya Geita mpaka sasa ni timu ambayo iko well organized, iko solid, ni wachezaji ambao wanacheza kwa pattern nzuri, wana plani nzuri sana mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia katika hizo sehemu zote jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nao, lakini nirudie tena kusema ni mchezo mgumu kati ya michezo ambao tunakuja kucheza away sana zaidi ya sana, na tuna respect kwa timu ya Geita, staff pamoja na players.
Wenyeji wa mchezo huo, klabu ya soka ya Geita Gold, wamesema wamejiandaa vyema kwa ajili ya mchezo huo wa kesho na hawatarudia makosa yaliyotokea katika mchezo wa kwanza waliocheza katika uwanja wa Azam Complex kwa magoli 2-0.
Na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha kile ambacho walitufanyia wenzetu, walitufunga. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kurudisha pointi zetu. Tutazirudishaje? Maana yake ni wachezaji wetu Kutimiza majukumu, kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaingia kwenye mechi yetu tukijua kwamba tulipoteza mechi ya kwanza katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na sisi tunashinda katika uwanja wetu wa nyumbani hiyo kesho.
Naye nyota wa klabu ya Geita Gold Maka Edward amesema morali ya wachezaji ipo juu na wanahakikisha wanapata alama tatu mbele ya mashabiki wa timu hiyo.
Tunatambua ugumu wa mchezo wa kesho kwa sababu tunakutana na timu nzuri, ina wachezaji wazuri na pia tupo kwenye level moja ya point. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kazi kubwa ibaki kwetu wachezaji, kwa sababu benchi la ufundi lishafanya maandalizi yao salama na lishatupa jinsi gani tutacheza mchezo wa kesho. Kwa hiyo kazi kubwa ibaki kwetu sisi wachezaji kutimiza majukumu ambayo tutakuwa tumepewa. Basi tukiweza kufuata majukumu na kazi tuliopewa na walimu, basi kesho tunaweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wa chama cha soka mkoa wa Geita Gerefa kimewahakikishia mashabiki kuwa huduma zote zitatolewa kwa wakati na mashine za tiketi zitakuwepo mapema ili kuepuka usumbufu usio wa lazima.
Kununua tiketi mapema ili kuondoa zile changamoto za kimfumo ambazo zinakuwa zinajitokeza pindi watu wanapokuwa wako katika hali ya msongamano. Lakini chama tumejipanga vizuri kuhakikisha kila changamoto tutaweza kuikabili, kwanza kwa kuongeza mashine kwa ajili ya kusaidia kuweza kuondoa hiyo population ambayo itakayojitokeza.
Esther Sumira, Azam Sports.
Simba Queens imetamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Princess, mchezo utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu na nahodha wa Simba Queens wamezungumzia maandalizi ya mchezo huo wa dabi ya Simba na Yanga katika soka la wanawake.
Kiufupi sisi Simba tumejiandaa vizuri, na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe, kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike. Sipendi kucheza kwa historia, napenda nicheze kwenye reality. Ukisema Yanga hajawahi kupata point 3 kwa Simba, hizo ni taarifa za nyuma. Tunataka tuangalie kesho kutwa Jumapili itakuwaje. Tutacheza kwa tahadhari kubwa kuendelea kuhakikisha mimi nashinda. Swala la historia ya nyuma mimi hiyo sitaki kuangalia, naangalia mechi iliyoko mbele yangu ikoje. Umakini wangu ni kuangalia kwamba na sipoteze mchezo.
Kwa sisi kwa upande wetu wachezaji, kocha wetu ametutrain vizuri mpaka sasa. Hakuna mchezaji yoyote mwenye wasiwasi yoyote, kwa sababu kocha wetu alituambia tukiwa mazoezini kwamba tunapocheza mechi, kila mechi ambayo ipo mbele yetu tuweze kupata ushindi tena wa magoli mengi. Kwa hiyo nina imani katika siku hiyo ya Jumapili tutafanya vizuri inshallah. Ushindani upo kwa sababu hii ishakuwa dabi Simba na Yanga, kwa sababu wavulana wanakuaga kama hivyo, Simba na Yanga nao wakikutana lazima inakuwa mechi kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mechi rahisi. Kwa hiyo hii hapa ambayo tumekutana nayo na Yanga hiyo Jumapili, na imani kwamba sio mechi ndogo kama mechi nyingine kwa sababu ishaitwa dabi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni kubwa, hatuangalii mapungufu ya wao na sisi tunajipanga kwenye nafasi yetu ambayo tunacheza, basi nina imani tutafanya vizuri.
Kwa upande wa wageni wa mchezo huo, Yanga Princess kupitia kocha mkuu Edna Lema na nahodha Neema Charles wamesema watajitahidi kufuta uteja mbele ya Simba Queens.
Kiuhalisia kabisa kwamba kuna changamoto ambayo kama timu tumekutana nayo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wetu ambao wameondoka kwenda kujiunga na jeshi na pia tumemuuza Aisha Masaka. Tuna majeruhi takriban 4 ambao watakuwa nje kwa maana mpaka msimu utakapomalizika, nikimaanisha wachezaji takriban 7 kikosi cha kwanza, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba Happiness alikuwa ni nahodha wa timu na ameelekea jeshini. Tumemuuza Aisha Masaka, alikuwa first 11. Tunamkosa Janet ambaye ni majeruhi, tunamkosa Philomena ambaye pia ni majeruhi, tunamkosa Anela, lakini haimaanishi kwamba hatuna timu ya kwenda kucheza na Simba. Lakini kikubwa tu niseme kwamba tumejipanga kwa sababu tunaheshimu Simba. Ni timu ambayo ilitangulia kuanzisha kuliko sisi, ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kufungwa na sasa hivi wanaendelea na ligi na hawajapoteza. Na Ukiangalia sisi kwa upande wetu kama timu, naweza kusema mechi ya Jumapili tunaenda kutafuta heshima, kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo mechi hata kama tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepunguza labda alama 3 ambaye Simba ametupita alama 10. Kwa hiyo kikubwa ni heshima kama klabu na kama timu, kwa sababu hatupendi kuendelea kufungwa na Simba. Kikubwa tunataka tuone dabi yenye ushindani wa kweli, na kuendelea kufungwa na Simba maanake tunapoteza ile ladha ya dabi. Kwa hiyo naamini sisi kama timu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri pamoja na benchi letu la ufundi. Naamini benchi la ufundi washamaliza kazi yao, sasa ni nafasi yetu sisi wenyewe wachezaji kwenda kufanya kile ambacho tumeelekezwa na benchi letu la ufundi pale kiwanjani. Nafikiri tumejiandaa vizuri. Sisi kama wachezaji tuna morali kwa sababu ni kweli tumepoteza mechi nyingi za dabi, lakini pia tuna hamu ya kumfunga Simba. Kwa hivyo tutapambana ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 imepiga kambi visiwani Zanzibar kujiandaa na mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Burundi. Kocha mkuu wa timu hiyo Bakari Shime amewatoa hofu wa Tanzania katika mchezo huo akiamini kwamba wataweza kuitoa Burundi na hatimaye kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Kundi zima la timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17, kwa maana delegation hapa, viongozi, technical staff na wachezaji, tuko salama kabisa. Tumeanza rasmi programu yetu ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi, lakini pia kwetu sisi tuko nusu kwa nusu maandalizi yetu, kwa sababu tumeweza kutengeneza kuweka jiwe la msingi zuri kwenye mechi yetu ya kwanza dhidi ya Burundi. Tunahitaji kuwatoa Burundi, ndio kubwa kwetu sisi hapa, na focus yetu inaanza kuelekea kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo tusema kuwatoa Burundi maana yake ni kwamba kwa namna yote itakavyokuwa, sisi sote tumewatoa Burundi na tumefocus kuhakikisha kwamba tunakwenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya raundi inayofuata. Na mechi ya Burundi kwetu sisi ni sehemu ya kupima matatizo ambayo tunayafanya, lakini pia kuona kwamba namna gani tunaweza kwenda kushinda mchezo wetu ule ambao uko mbele yetu wa fainali ama mchezo wa mwisho kabisa wa mashindano haya.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeendesha kliniki ya kusaka vipaji kwa watoto chini ya miaka 17 mkoa wa Shinyanga ili kupata vijana 6 watakaowakilisha mkoa huo katika timu ya taifa ya vijana jijini Dar es Salaam. Kasisi Costa ameshuhudia kliniki hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Hii leo ilikuwa ikifanyika kliniki ya kusaka vipaji ama watoto wenye vipaji watakao kwenda kuunda kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17. Kliniki ambayo imeongozwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Mchezo huo umeshirikisha timu ya vijana kutoka Mwasere Sekondari pamoja na Kahama Academy ambazo ni kutoka kule wilayani Kahama. Lengo ni kupata vijana 6 watakao kwenda kuwakilisha mkoa wa Shinyanga katika kikosi cha taifa na kupata usaili wa vijana watakaounda kikosi hicho.
Mimi kama mchezaji nikibahatika kuchaguliwa katika timu ya national team, nitaenda kuonyesha uwezo wangu na kipaji nilichobarikiwa na kwenda kuonyesha mazoezi niliyofundishwa na mwalimu wangu, na imani kuwa nikichaguliwa nitaenda kuonyesha kipaji changu.
Mashabiki wa Yanga manispaa ya Kigoma Ujiji na baadhi ya wilaya jirani kama Uvinza, Buhigwe na Kasulu wamekutana kujadili namna ya kuipokea timu yao kuelekea mchezo wa Mei 4 dhidi ya wenyeji Ruvu Shooting utakaochezwa katika dimba la Lake Tanganyika. Jacob Ruvilo ameandaa taarifa ifuatayo.
Na hapa nilipo ni eneo la Maweni na ni takriban kilomita 1 kutoka uwanja wa Lake Tanganyika ambapo kipute baina ya Ruvu Shooting na Yanga kitafanyika. Tayari matawi ya Yanga yamekutana hapa kujadili mikakati ya namna gani watafanya mapokezi ya kibabe kwa timu yao pendwa. Naipenda sana Yanga yangu, endapo itakapofika hapa asiwezi kupata ushindi kindakindaki. Daima mbele, nyuma mwiko, Yanga oye!
Lazima tuwazibue tarehe 4.
Hapo kuna ziwani. Jamani, bila kusahau tarehe 30. Wao wanazungumza nini mara baada ya kikao hiki?
Tumejiandaa kuwapokea. Tutajitahidi kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia ili timu yetu iweze kupata ushindi hapa Bega na timu yetu ya Yanga, mchana jua, mvua inyeshe, jua liwake, sisi tuko pamoja na Yanga Afrika mpaka atakapochukua ubingwa wetu wa nchi.
Yaani kwa kweli ninaona raha sana timu yetu ya Yanga inavyorejea tena kwa mara ya pili. Yaani naona raha na tumejiandaa vizuri sana, maana tunataka tupokewe ni mfano haujawahi kutokea.
Kipindi kilichopita Yanga imekuja alfajiri, kwa hiyo mwamko wa mashabiki kuja uwanjani haukuwa mkubwa, lakini kipindi hiki Yanga itakuja kwa muda mwafaka mzuri mchana. Naambia wanachama na mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kupokea timu yetu pendwa. Tunahitaji pointi 3 muhimu kuzichukua hapa mkoani kwetu.
Kuelekea kuadhimisha wiki ya wamachinga, wafanyabiashara wa soko la Machinga Kariakoo Gerezani wameandaa tamasha kubwa linalotarajiwa kufanyika Aprili 25 hadi 30 mwaka huu katika michezo mbalimbali.
Na michezo tofauti tofauti. Tutakuwa na mpira wa pete, tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na mbio fupi zile za kupeana vijiti, lakini pia tutakuwa na kukimbiza kuku, tutakimbia na majunia. Tutakuwa na michezo mbalimbali, lakini kubwa zaidi tutakuwa na michezo ya wenzetu wenye uhitaji maalum. Watakimbia kwa baskeli, kwa sababu jengo la Machinga Complex halikamiliki pasi na uwawada, pasi na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo tutakuwa na bonanza kubwa ambalo litashirikisha watu wengi sana, lakini na taasisi nyingi za kiserikali.
Tukio hili, wiki ya machinga, tunaamini kwamba bidhaa zetu zitaweza kutangazwa na watu wetu wataanza kuona sasa kwamba kumbe machinga ni sehemu ambapo unaweza kupata huduma zote. Kule nyuma tulikuwa tuna mawazo kwamba tunapokuwa machinga basi ni vitu vidogo vidogo, lakini kwa Machinga Complex hapa haiko hivyo, unapata huduma zaidi unavyofikiria.
Naam, sio kila timu ina uwezo wa kuchukua taji la ubingwa wa ligi kuu hapa nchini, na ili uwe bingwa utalazimika kuwa na kikosi chenye uwezo wa kupambana na vigogo vya soka Simba na Yanga. Pan Africa ni miongoni mwa timu zilizowahi kutoa ubingwa wa soka hapa nchini. Mwanahabari wetu Hassan Mvula katika kumbukumbu zake za michezo kila siku ya Ijumaa hapa MshikemShike anatukumbusha historia hiyo ya Pan Africa.
Pan Africans Sports Club, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenye maskani yao mtaa wa Swahili na Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni timu iliyoundwa na wabobezi wa kandanda hapa nchini kutokana na mpasuko wa mgogoro wa uongozi uliotokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga mwaka 1975. Fukuto la uvuguvugu la mgogoro huo lilianza takriban mwaka 1974 baada ya Yanga kutwaa taji la klabu bingwa ya taifa dhidi ya Simba kwenye dimba la Nyamagana jijini Mwanza. Mgogoro huo ulishika kasi zaidi mara baada ya Yanga kurejea nchini wakitokea Mombasa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Nakumbuka wachezaji ambao wamebaki Yanga kwenye huo mtafaruk ni Selemani Saidi Sanga, Hamadi Omari, Kaka Mwinda na sijui kama kuna mwingine ambaye alikuwepo kwenye hilo grupu hivyo. Watu kama kina Ali Yusuf sijui alienda wapi na sijui mpaka sasa hivi alienda wapi. Watu kama marehemu Abdurrahman Juma alikuwa neutral, hakuwa wapi wala wapi, lakini baada ya hapo alianza coaching yeye, unaona. Lakini wengi wengi wakina Marehemu Sembuli, Kapera, Sande, na Sande hakuwepo. Sande baada ya hii mtafaruku, baada ya hii vurugu, baada ya kutokea hiyo vurugu mwanzoni mwanzoni kabisa kwenye kuanzisha Pani, yeye hajakuwepo sababu aliondoka, lakini wenzake ndio walikuwa kwenye ili grupu ambalo lilienda Morogoro. Kama unakumbuka hata ile mechi ya Simba wanachukua ubingwa dhidi ya Nyota, Sande alikuwepo Morogoro, sio? Na nadhani ndio mechi yake ya mwisho kabla hajaondoka, si ndio? Kwa hiyo wakaenda zao wakubwa wale, wakaenda zao Nyota Afrika. Sasa sisi watoto wa Yanga tukawa hatuna mahali pa kwenda, tukaamua tuende Breweries, timu ya Breweries.
Pan Africans ilijengeka kiushindani chini ya jopo la viongozi imara waliotokana na klabu ya Yanga. Walibeba mbinu zote za uongozi kutoka Jangwani na kuhamishia mtaa wa Swahili.
Wale walikuwa viongozi wa mpira kweli kweli, na nadhani uzoefu wameupata kutokea Yanga.
Unaona, wale walikuwa viongozi kweli kweli wa mpira. Wakitaka lao linakuwa. Wachezaji wakienda kulia, wakilia, wakitaka na chao kinakuwa. Wakitaka kufanya hivyo wanachukua. Wanajua kuhamasisha, wanajua kucheza na akili za wachezaji. Wanajua, yani walikuwa ni viongozi wa mpira ambao kweli kabisa wanaweza kuongoza mpira. Na walituongoza, walituongoza, walituongoza.
Ilikuwa vigumu kutabiri nani anaweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza.
Pale tulikuwa tunasajiliwa 30 wote tunacheza ligi. Kwa hiyo siwezi kukwambia kikosi. Tulikuwa tunasajiliwa 30 wote tunacheza ligi. Tunaenda club pale hapo Swahili, tunaenda kucheza yani game labda timu tunaenda kucheza ligi. Kila mtu ameficha viatu vyake. Akienda pale akikuta ubao ndo anashangilia. Yani kulikuwa na watu wanashangilia, nimekula, nimekula, nimekula. Unaona? Kwa sababu hujui yani, unaona. Na ndio maana unakuja kukuta watu kama sisi wengine, ulikuwa unaweza kujikuta leo umecheza center forward, kesho umecheza midfield.
Naam, ni taarifa mujarabu unazipata kila siku ya Ijumaa kwenye MshikemshikeViwanjani na mkongwe Hassan Mvula. Bwana, mimi niwashukuru sana Salama Ngale, nikushukuru pia Rashid Seif kwa muda wote tumekuwa pamoja.
Tunakuacha hapo.
Niwatake sasa mkapumzike na mimi nakwenda kupumzika.
Tunakuacha hapo.
Basi endeleeni kulala hapo hapo. Mimi naitwa Omary Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.